Juu namna hii.
And I will ask my Baba Barnabas,
Nami nitamwomba baba yangu Barnabas,
Askofu, to come and lead in prayer.
Baba Askofu aje atuongoze kwenye maombi.
We are going to pray for the nation of Tanzania
Tunaenda kuiombea nchi ya Tanzania
for protection and salvation.
Kwa ajili ya ulinzi lakini na usalama.
I am so honored to have my Baba here tonight.
Ninajisikia heshima kuwa na baba yangu jioni ya leo mahali hapa.
And now I want all of you to lift up your hands
Ninaomba kila mmoja ainue mikono yako yote juu
as Baba is going to pray for revival and for sparing of a nation.
baba anapoenda kuomba Kwa ajili ya uamsho lakini kwa kutunzwa kwa nchi yetu.
Tuombe. Baba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu wewe ndiwe Mungu ambaye umekuwa pamoja nasi katika mkutano huu tangu siku ya kwanza hata siku ya leo tunapomaliza. Na leo tunapomaliza mkutano huu Bwana, tunakuja kwako tukiinua taifa letu la Tanzania sawa sawa na neno lako. Wewe umesema katika neno lako ya kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, umesema watajinyenyekeza, umesema wataomba, watanitafuta uso na wataacha njia zao mbaya. Baba Mungu, umesema ya kwamba utasikia kutoka mbinguni, utasamehe dhambi zetu na utaponya taifa letu. Baba, katika jina la Yesu tunaomba, e Bwana, usamehe dhambi za Tanzania. Tunatubu dhambi za Tanzania, tunatubu dhambi za taifa la Tanzania, tunatubu maovu ya Tanzania, maana Tanzania tumekutenda dhambi wewe Mungu kwa matendo yetu, kwa mwenendo wetu, kwa usemi wetu, kwa njia zetu. Tunatubu dhambi hii ya taifa hili la Tanzania. Tunaomba damu yako ya thamani iliyo hai Bwana ilitakase taifa la Tanzania. Takasa Mungu wazee wa Tanzania, takasa Mungu watoto wa Tanzania, takasa Bwana vijana wa Tanzania, takasa wanawake, takasa wanaume wa Tanzania. Bwana, iponye Tanzania. Na sasa tunakuja kwako Bwana, sawa sawa na neno lako. Umesema utaponya taifa letu. Bwana, tunaomba uponyaji kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Tunaomba uponyaji kwa ajili ya rais wetu Samia Suluhu Hassan pamoja na makamo wa rais. Tunaomba uponyaji kwa ajili ya waziri mkuu. Tunaomba uponyaji kwa ajili ya baraza lote la mawaziri. Tunaomba uponyaji kwa ajili ya wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya. Tunaomba uponyaji kwa ajili ya wakuu wa tarafa, wa kata na vijiji na vitongoji, viongozi wote wa serikali, viongozi wote wa taasisi mbalimbali za taifa hili. Tunaomba uponyaji kwa ajili ya uchumi wa taifa hili. Mungu, ponya uchumi wa taifa hili. Tunaomba uponyaji kwa ajili ya siasa za taifa hili. Mungu, ponya siasa za taifa hili. Tunaomba uponyaji kwa ajili ya kanisa lako ambalo Bwana umelinunua kwa damu ya thamani. Tunaomba uponyaji kwa ajili ya kila Mtanzania. Liponye taifa hili kiroho, liponye taifa hili kijamii, liponye taifa hili kimwili, liponye taifa hili kihisia, liponye taifa hili e Bwana Mungu katika biashara zote, liponye taifa hili katika nyanja zote. Bwana, umesema katika neno lako ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Umesema tafuteni nanyi mtaona. Nasi tunakutafuta kwa ajili ya amani ya taifa hili, nasi tunaomba kwa ajili ya umoja wa taifa hili. Na Bwana, katika jina la Yesu, tunajua wako maadui wa taifa ambalo hawaitakii taifa hili mema. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, tunafunga maadui wa ndani wa taifa, washindwe na watokomee mbali, watawanyike na wasambaratike. Tunafunga maadui wote wa nje wa taifa wanaonenea mabaya taifa hili, wanaowazia mabaya wa taifa hili. Tunasambaratisha maadui wote Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunasambaratisha maadui wote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na sasa tunakuja kwako, tunaomba uamsho kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tunaomba uamsho kwa ajili ya taifa la Tanzania. Tunaomba mvua za Roho wako Mtakatifu zinyeshe. Tunaomba mvua ya masika ya Roho wako zinyeshe. Tunaomba utawala wako uje na kutawala Tanzania. Tunaomba uamsho, kanisa lako lirudi kwenye upentekoste halisi, sawa sawa na kitabu cha Matendo ya Mitume. Kanisa lako lirudi kwenye upentekoste halisi, sawa sawa na sura ya Yesu, mfano wa Yesu na matendo ya Yesu. Bwana, mbariki mtumishi wako Yohane Zamliza. Bwana, bariki mkutano wa jioni ya leo. Bwana, bariki SOS ambao wametoa mali zao, wametoa vitu vyao kukutumikia kwa siku 5 katika jiji la Dar es Salaam. Mahali walipotoa uwarudishie maradufu na uwabariki maradufu. Na jioni ya leo viwete watembee kwa jina la Yesu, viziwi wasikie kwa jina la Yesu, mabubu waseme kwa jina la Yesu, wenye dhambi watakaswe kwa jina la Yesu, na damu ya Yesu itawale viwanja hivi vyote. Tumeomba haya kwa jina la Yesu lipitalo majina yote. Mkutano mzima piga makofi kwa Yesu ya shukurani kwa kujibu maombi yetu.
Asante Askofu. Put one hand on your heart
Mkono mmoja weka kwenye moyo wako,
and the other hand in the air.
mkono mwingine nyoosha juu kabisa.
And as we are singing the national anthem tonight,
Tunapoimba wimbo wa taifa jioni ya leo,
we are waving the red scarlet over our homes and over Tanzania.
tunapaka alama nyekundu ya damu ya Yesu kwenye nyumba zetu na Tanzania.
Salvation for every man and every woman.
Wokovu kwa kila mwanamke na kila mwanaume.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu Afrika na watu wake, ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika.
Kila moja, kila moja.
Ibariki Tanzania.
Inua sauti yako tu kabisa.